Naam, hapa niko kwa Emanuela John ambaye basi anasumbuliwa na tatizo hilo la nyama za pua. Kwa mujibu wa madaktari walivyomweleza ni nyama za pua ambayo sasa ni tatizo ambalo sasa limedumu kwa zaidi ya miaka 3 sasa, na kwa mujibu wa madaktari tatizo hili linahitaji upasuaji na gharama za upasuaji ni takriban shilingi 600,000 ndo zinahitajika ili aweze kupatiwa matibabu, na uwezo huo wa pesa kwa sasa hana, kwa sababu kutokana na tatizo lake imembidi akae tu bila kazi yoyote kutokana na tatizo ambalo lina msiba linamsumbua. Wewe ambao unatutazama, tunafahamu kutoa ni moyo na si utajiri. Kwa chochote ambacho umejaliwa, itakuwa ni nafasi nzuri ya binti huyu kupata matibabu na aendelee na shughuli zake kama kawaida. Mimi naitwa John Walter, tumsikilize hapa Noela akielezea tatizo hili.
Kwa majina naitwa Emanuela John Peter, ni mkazi wa Manyara, wilaya ya Babati.
Tatizo lako hasa ni nini?
Nasumbuliwa na nyama za pua, na hili tatizo limeanza mwaka 2018 mpaka na leo naendelea na matibabu, lakini sijapata mwafaka. Nilikuwa mkoa wa Dar es Salaam, nilikuwa naishi Dar kipindi hicho, nikaanza matibabu Lugalo. Mwaka huu mwezi wa 4 ndo nikaja huku, nikaendelea na matibabu hospitali ya mkoa mpaka sasa hivi, lakini bado naona hali ndo inaendelea kuwa mbaya zaidi, maana sijapata matibabu bado kwa sababu sina pesa ya maana waliniambia nitakiwe kufanya operation, nikawa sina hiyo pesa. Kwa hiyo naendelea tu na wananipa tu dawa, lakini mwisho wa siku Jumatatu nilienda hospitali nikaambiwa kuwa hata dawa unazotumia sasa hivi hazikusaidii tena, kwa sababu tatizo lako lishakuwa ni kubwa, hizo nyama zimeshakuwa kubwa mpaka kwenye koo. Umeona? Kwa sababu hata kwenye kusikia sasa hivi mimi nasikia kwa shida pia, sisikii vizuri. Kwa hiyo yule daktari akaniambia yani nifanye mchakato, nifanye operation haraka, kwa sababu hata dawa unazotumia sasa hivi hazikusaidii tena.
Na pengine umeshafahamu gharama za matibabu na nini?
Ndio. Waliniambia operation ni 600,000. Dawa nilikuwa nafanya kazi, kwa mtu. Baada mimi hali yangu kuwa hivi, ikabidi hata nishindwe kufanya kazi, ikabidi nirudi huku. Na huku nilivyorudi nikawa naendelea na matibabu, nikawa nimejiegesha pia, nilikuwa nafanya kazi hapo mjini, lakini ile kazi ikaja ikashindikana kutokana na hali yangu, maana nakuwa sisikii kabisa, hata sasa nashindwa kuongea na wateja, ikabidi nikae tu nyumbani. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nipo nyumbani. Kiufupi, kabla ya toka mwanzo nilikuwa na mawasiliano vizuri tu na ndugu zangu, wakaanza kunihudumia tu hapo mwanzoni, lakini baadaye naona kila mtu amekaa kimya. Hata nikimuuliza kuhusu masuala ya matibabu, yaani kila mtu anakuambia tu hali, kila mtu anakuambia hali yake haiko sawa. Umeona? Yaani sana sana ni kaka zangu walikuwa wananisaidia. Hao kaka zangu wenyewe wakaja wakagombana wenyewe kwa wenyewe, kwa hiyo sasa hivi wakaniambia kuwa sasa hivi kila mtu apambane na maisha yake. Umeona? Kwa hiyo ndo kama hivyo. Kwa hiyo sasa nikawa si hata msaada kwa ndugu, maana mimi wazazi sina. Nilikuwa nategemea kaka zangu, lakini sasa kaka zangu wenyewe wameniambia kabisa sasa hivi kwa hali ni ngumu, hatuna msaada kwa sasa hivi, labda usubiri. Lakini ni watu ambao wako busy na maisha yao. Nilivyokuja huku ile mwezi wa 4, mwezi wa 6 nilikuja kuonana na mabingwa hapo hospitali ya mkoa wa Dodoma, mabingwa wa Dodoma. Wakaniambia kuwa tunakupa mwezi mmoja tu wa kujiandaa ili uje ufanye operation Dodoma, ambayo ningetakiwa kufanya operation tarehe 23 ya mwezi wa 7. Umeona, hiyo hela nikawa sina. Nikawa naendelea tu kwenda kliniki ya kawaida, natumia tu dawa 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 hivyo. Sasa hiyo juzi Jumatatu nilivyoenda tena, yule daktari akasema sina cha kusaidia zaidi ya operation, hauna njia nyingine. Nakupa hizi dawa lakini sijui hata kama zitakusaidia wewe katumie, kutokana na tatizo limeshakuwa ni kubwa.
Si hapo sijauliza, lakini yeye mwenyewe ameona jinsi mimi ninavyopata shida hata kwenye kupumua. Mimi kulala kwangu kwenyewe ni shida. Napata pumzi kwa shida maana napumulia mdomo. Umeona? Hata kwenye kula tu yenyewe napata shida. Umeona? Kwa hiyo akaniambia cha msingi wewe fanye mchakato, ufanye operation mapema, kwa sababu unaendelea kuteseka. Sasa sijajua, sijamuuliza mwisho wa mateso labda utakuwaje au nikichelewa kufanya operation itakuwaje. Sikuwa na maswali mengi kumuuliza yule dokta, ila nilimwambia tu sawa, nimekuelewa. Miaka 25.
Okay, kwa yule ambaye anafuatilia sasa hivi anasikiliza, unalipi la kumweleza?
Mimi nachoomba wanisaidie tu nipate matibabu, nifanye operation, maana ninaishi kwa mateso, yaani ni mateso. Silali, napata shida, sifanyi kazi kama sasa hivi jioni unavyoona, nipo tu nyumbani. Na mwanzo nilikuwa nafanya kazi lakini imeshindikana. Namba yangu ni 06 89 63 64 mwisho 13.
Jina utakuja nayo la usajili.
Marieta Kilenga.
Okay. 0
06 89 63 64 13 mwisho. Nilikuwa naishi na ndugu zangu hapa, wameondoka wana kama wiki 2 sasa hivi hawapo, lakini kwa walikuwa wananitumia hela ya kula ndio hivyo. Wananisaidia kwa sababu wameniacha kwenye hali kama hii hapa. Kama sasa hivi itabidi sasa mimi nipambane mwenyewe, maana wameniambia kule walikuwa wameshapata chumba kingine. Kwa hiyo mimi nipambane, kama sitaweza kulipa kodi ya nyumba nirudishe chumba cha watu, mimi niwafuate kule walipo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwangu pia hakiwezekani.
Asante kwa kutazama. Kama alivyokueleza namba kwa ajili ya mchango wako, chochote ulichonacho ili aweze kupata matibabu, tumia nambari hizi hapa 0689 63 64 13 na jina litakuja Marieta Kilenga. Hakikisha wakati unatuma mchango wako jina linakuja Marieta Kilenga. Asante kwa kutazama. Mimi naitwa John Walter. Kumbuka kutoa ni moyo.